Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Je, unakumbuka ni mchezo gani uliokuwa unaupendelea zaidi ulipokuwa mdogo? Enzi hizo michezo ilikuwa mingi sana. Kila mmoja alikuwa na mchezo wake aupendao. Yaani piga ua lazima ucheze, hata apigwe kiasi gani ni lazima acheze huo mchezo. Sasa leo nataka nikueleze michezo hiyo kwa uchache, lakini pia mwishoni nitakupa makosa kadhaa kwa watoto wa zamani ambayo ilikuwa akifanya lazima aadhibiwe. Najua watoto waliolelewa kwenye maisha ya kizungu, ujumbe huu utawashangaza sana, maana mengi kwao yatakuwa ni mageni. Lakini ngoja tuanze. Michezo yetu tuliyocheza watoto wa zamani, achana na watoto wetu wa leo ambao wanakuwa wakiwa wanacheza game tu, labda kwenye tablet, au kama wameenda mbali sana basi wamepelekwa kuogelea kwenye swimming za gharama. Mwandishi ni Roda Makama, nami ni Tausi Khalifa. Tuanze na watoto wa kike. Watoto wa kike wao walikuwa na michezo yao kama vile kupikapika, kucheza mdako, kuruka kamba, kucheza rede na mengine mengi. Lakini kuhusu kupikapika unaweza kucheka sana ukikumbuka vitu walivyokuwa wakipika. Mimi mwenzenu nilishapigwa sana kuiba unga na mafuta ya mama na kuenda kuchanganya na michanga, halafu kisha ya hapo itokee ugali. Hahaha. Inafurahisha sana ukiikumbuka hii. Kwenye mdako sasa, hapo ndipo usiseme. Niliunguza mboga mara nyingi nikicheza mchezo huu. Hata pale nilipoachiwa mtoto mdogo sikuweza kumjali. Alikuwa akilia sana wakati huo, mimi nipo bize na kucheza mdako tu. Bwana we, hatari. Lakini kulikuwa na mchezo wa kuruka kamba. Huu mchezo kila mmoja naamini anaukumbuka. Ulikuwa ni mchezo mtamu haswa pale uliposindikizwa na nyimbo. Tulichezesha miguu kwa kutumia kamba huku tukiimba nyimbo zetu kama Elizabeti, Makida Makida, Saga Koboa, Wawili Wawili Mwendo wa Mashine, Halima Panda Mlima na hata nyingine nyingi. Ilifika kipindi hata pale unapoitwa unakasirika kwa sababu mchezo huu ulikuwa unaburudisha sana, sio siri. Mchezo wa rede sasa, mchezo tuliokuwa tukitumia mipira ya kutengeneza wenyewe kwa kutumia karatasi na mifuko ya rambo. Lakini asikwambie mtu, mpira huu ulikuwa imara sana. Tulicheza kwa kugawanyika katika makundi mawili kwa kushindana ili apatikane mshindi. Ilikuwa inafurahisha na kuburudisha. Mfano tulitumia vijiti na chupa iliyojazwa vumbi kwenye mchezo huu. Unakumbuka? Pia kwa upande wa michezo watoto wa kiume ilikuwa ni kutengeneza magari ya migomba, magari ya waya huku matairi yao yakiwa ya ndala, kutengeneza manati iliyotumika kuindia ndege porini, kucheza mpira wa miguu wenyewe waliita chandimu na kadhalika. Na kulikuwa na falsafa ya ujamaa, yaani ukija na kibama, kisheti, gimbi, mua au wembe, basi marafiki zako lazima wapate hata kidogo, yaani kinaombeka hiko. Mkitoka shule kwa yule aliyemchokoza mwenzie wakati mkiwa shule, asiombe avuke mpaka wa shule na kuingia uraiani. Hapo ndipo utajua ni ngumi mtu tu. Kabla hamjaanza kuzipiga ulichora mstari kati, Kwa atakayeanza kurusha ngumi atapata sifa ya ubabe kwa wenzie, watampigia kelele, basi hapo bichwa litakuwa kubwa hilo mpaka linataka kupasuka. Unakumbuka? Unakumbuka mchezo wa kuzungusha gurudumu? Wababe walikimbiza matairi ya pikipiki na wadogo walikimbiza maringi ya baiskeli. Hii ilikuwa balaa. Kwa upande wa soka kulikuwa na chandimu na danadana, zubaisha bwege na gombania goli, na michezo mingine kama ulingo bayoyo, kombolera, kibaba baba, kimama mama na ukuti ukuti. Mtazamaji, kama unakumbuka enzi hizo, basi weka komenti yako hapo chini ili twende sambamba. Sasa makosa ambayo mtoto wa zamani alikuwa akifanya lazima aadhibiwe, yaani lazima ulie. Watoto wa zamani tuliishi majumbani kwa adabu na heshima, yaani tulifundishwa kujitegemea katika umri mdogo sana kwa kuzingatia busara, utu na nidhamu kwa watu. Usiposalimia wakubwa asubuhi lazima upigwe. Usiposalimia wageni lazima upigwe. Ukinawa kabla wageni hawajanawa unapigwa. Ukilia bila sababu unapigwa. Ukinyanyuka wakati wa kula kabla ya wakubwa kuinuka unapigwa. Wakubwa wakiwa wamekaa wewe ukaenda kusimama pembeni unapigwa. Ukikaa wakubwa wamesimama unachapwa. Ukitumwa dukani ukachelewa kurudi unapigwa. Ukichelewa kurudi toka shuleni unapigwa. Ukiwahi kurudi shuleni unapigwa. Wakijua umetoroka au kuna kitu kibaya umefanya shuleni, yaani roho juu juu. Ukililia wageni wakati wanaondoka, wakitoka tu unalo. Ukijipitisha pitisha wageni wakiwa wanakula unapigwa. Kujibu ovyo wakubwa unapigwa. Kutukana watu wazima, watoto au walikarako unapigwa. Ukiwa mbishi bila sababu unapigwa. Na ukipigwa ukalia unapigwa tena ili unyamaze. Ukipigwa ukanyamaza eti unajifanya nunda, litakukuta jambo. Yaani unapigwa ili ulie. Ukipigwa shuleni ukaenda kusema nyumbani unapigwa tena. Ukianza kula nyama kabla ya kubwa unapigwa. Ukilia kwa jirani na ukabainika unapigwa. Ukianza kunaisha wenyeji badala ya wageni, mkimaliza kula unaitwa chumbani unapigwa. Ukianza kunaisha watoto badala ya wakubwa unapigwa. Ukimkuta mtu mzima hujampokea mzigo unapigwa. Mtu mzima akipita kama mnacheza, msipositisha mchezo wenu na kumsalimia unapigwa. Ukienda nyumba za watu ukaona kitu au ukasikia jambo ukalileta nyumbani, yaani umbea umbea, unapigwa. Ukipewa hela na mtu asiyefahamika au hata anayejulikana ukapokea unapigwa, kwa maana waliamini hiyo hela umeomba wewe kwa mtu huyo. Ukianza kuchagua chakula hiki na kula hiki sili unapigwa. Ukianza kuwa na marafiki wasioeleweka makwao unapigwa. Mtu mzima akija kukuchongea nyumbani hata kama iko kitu hujakifanya unapigwa. Ukimwambia mtu mzima muongo unapigwa. Ukila ukimtazama mtu usoni unachapwa. Ukila ule mbele yako, ukizidi kwa mwenzako unapigwa. Ikifika magharibi hujaingia ndani, ukichelewa tu kichapo. Ukimaliza kipindi cha watoto kwenye televisheni na ukatazama kipindi cha watu wazima unapigwa vigongo. Ukimaliza kula kama hujaondoa vyombo na kuviosha unapigwa. Kujikojolea kitandani ndo usiseme. Ukipigana unapigwa. Ukisema uongo unapigwa. Na ukipoteza pesa pia unapigwa. Yaani watoto wa zamani walifunzwa na kukanywa sana, hali iliyopelekea kuwa na adabu kubwa na kuishi vizuri. Je, wewe mtazamaji unakumbuka ulivyokuwa mdogo ulikuwa unapigwa kwa siku mara ngapi? Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment hapo chini. Mimi naitwa Tausi Khalifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.